Good morning, good morning watu wangu, watu wangu wa nguvu. Natumai mko wazima, wazima moyo na wazima wa mwili. Najua kuna wenye wamelala na wenye hawajalala, wengine wakiwa haso na wengine hawajalala kwa sababu ya stress. Nami nimelala nikiwa na kesha kwa job. Yes. We saw everything that happened last yesterday. Is it last yesterday? And we thank God for the protection of our DCI and Senior Dave. These people are going through a lot. They are going through a lot. And tunajua ya kwamba Mungu ni mwema, kwa sababu kama sio Mungu ambaye alimuokoa DCI akatoka akaenda kazi usiku, najua tungekuwa leo tunasema mambo mengine. But God is so good kwa sababu anampenda na kwa sababu anamjua zaidi kuliko sisi wanadamu. Kuna kitu moja ningetaka kusema, na mi najua pia kuna wengi maybe they have the same thought as me. And kuna choo hapo hivyo niliona DCI yani alisema sijui ameweka nini huko ndani, mbona mlango haifunguki. Things came on my mind. Nikasema, and that thing came on my mind. Hawa watu wanamtafutia DCI Frederick makosa ili aweze kuwekwa jela forever, yani aweze kuwekwa jela kwa miaka nyingi. Na hiyo rumu nikasema, mbona haifunguki? Hiyo ni nyumba yake, anaielewa, lakini alijaribu kuifungua haikufunguka. Why is that? And why is not opening? Okay, maybe your thought is good as mine. And mimi mwenyewe mawazo yangu iliniambia ni kama walikuja na Obanda. Hiyo ni mawazo yangu. Ama wakakuja na mtu yeyote yule wakamweka kule ndani akiwa maiti, ndio waweze kusema huyu ni criminal, kama vile wanamuita OCS anamuita huyu ni criminal, ndio waweze kusema ona, hata alimuua mtu na akamweka kwa nyumba yake. Alright? Kwa sababu ile kitu wanatafuta ni evidence ya kushika DCI Fred. Na mimi kitu ningesema, ukijua uko kwenye hatari, weka nyumba yako CCTV. I don't think hiyo hidden camera ina cost that much. It doesn't cost much than your life. Now everybody is keeping guessing who was there, nani alikuwa kwa hiyo nyumba na ni nani alitaka kumwangamiza DCI. Na ukiangalia hii mambo utaona, yani hata wewe ukiangalia hawa watu hawana haja hata na vitu zake, ni kuharibu waliharibu. Sasa TV waliiuliza nini? Wanaigonga inapasuka. Haya, kama ni hiyo sijui ilikuwa ni speaker hapo hivyo, sijui imewekwa maji. Yani wameharibu, yani they are destroying. Hawa watu hawana haja na vitu yake. Na kitu mimi ninaona hii dhabihu inafanya kazi. Wacha tuseme hivyo. Mimi najua mambo za Mungu sana ni za maajabu sana. Na kuna kitu moja mimi najua. At the end, DCI na Senior David wataepuka washindi. Unajua wakati mwingine dhabihu inapopandwa, some crazy stuff may happen. Na ndio iweze kutingisha ile imani yako. Na utasema, hey, dhabihu hii mbona haifanyi kazi? Let me tell you, devil he know how to trick people of God. Kwa hivyo mtu asiseme dhabihu haifanyi kazi. Dhabihu inafanya kazi. Na ukitaka kujua inafanya kazi, hebu angalia Mungu vile alienda kazi usiku, nao waizi wakakuja usiku. Hebu sema kama wangempata pale na ile jembe, na haujui walikuwa watu wangapi, na hujui walikuwa wametumwa wafanye nini.
Si wangemumaliza? Lakini Mungu naye akamuepusha na yale madhara, akampeleka kazi usiku. Alright? Na kitu moja pia niliona, ukipata a crime scene, usiguze zile vitu. I know I am not a DCI and I am not perfect on that. Kwa sababu zile vitu wangetaka hata kujua mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba, hizo vitu hawangeguza. Tumia nini? Inaitwa hanske. Hanske ni nini hiyo? Gloves. Hanske. Hanske ni gloves, ya? Unatumia hiyo gloves ili uweze kunini? Ili usiweze kunini kuchanganya ile mikono yako na ile ya nini? Na ile ya wale watu. Kwa sababu hilo jembe niliona mumelishika hapo hivyo, na hilo jembe labda mungeshika nini juu, mbona walikuja baka na jembe? Hawa watu inaonekana kuna mtu walikuwa wamezika mahali. Ni mimi ninasema tu, I'm just saying, kuna mtu walikuwa wamezika mahali na ndio wakamtoa pale na wakamleta pale. Yani I'm just thinking, I don't know. I don't know. Mimi ni mama analyzer and I'm analyzing what could have happened and why the toilet was not opening and why they came with the jembe and where this jembe was from and why this jembe was looking like a jembe which was on a shamba. Are you asking yourself? Are you asking yourself? Juu hawa watu ni gaidi. Na ina uwezekano walienda wakanini wakadhikuria mtu huko na wakamleta wapi? Pale. Juu ile nyumba ilikuwa wasiguze chochote na mikono yao. Juu nishaona mapolisi wengi, inaitwa sijui detective officer. They don't touch anything because they want, wanataka hiyo evidence ya kila mpaka hizo milango, hata hiyo mlango ya choo. Unaona sasa hata vile nini DCI ndiye wa kwanza alishika pale, na kuna ile criminal alishika na hawajui ni nini iko huko ndani. Na kitu moja pia ninafikiria na si kufikiria, ile nyumba DCI amehama tu juzi juzi, si nyumba amehama sijui how many days ago. Hii si nyumba amehama sijui how many months ago. Na hiyo nyumba vile amehama, siwezi nikasema yani labda kuna mtu fulani alimtafutisha hiyo nyumba. Nyumba inakaa smart mpaka kule nini huko kwa varanda kunakaa vizuri. Lakini nyumba ambayo haina security ama CCTV, that is not a house nowadays. Nyumba ambayo iko na caretaker only. Caretaker anakuuza. Anaenda tu pale hivyo anapatiwa tu pesa. Just like that, anakuuza. Na labda caretaker ni labda ni genge ya kina Bravo. Yaani umeishi labda mahali pazuri, hata kama hakukuwa na security mzuri, umeishi tu vizuri. Alafu immediately unahama unasema sasa ninaenda mahali kuna kasi mati, kuko vizuri, unaenda sasa ndio unapatana na majanga. It is very sad anyway. It is very sad and it is very scary as well. It is very scary. So hapo hivyo caretaker, he have a question to jibu. Landlord ako na nini ya kujibu? Manake huwezi ukajua kama either agent, you never know. Juu wakati wote, hata wakati unaenda kukondoa nyumba, kukondoa ama kukomboa, kukondoa nyumba, eh? Unaweza, kwa sababu uko nini, uko kwenye mwangaza kila wakati. DCI nani amjui? Senior David nani amjui? Unaenda kukondoa nyumba, unaenda kwa agent. Huyo agent, huyu ninamuonaga. Na labda naye huyo agent naye ni genge ya kina Bravo. Akuitanie na wewe haujui. So you need to be extra. Hata afadhali utume mtu kama unaenda kukondoa nyumba. Huyo mtu akuenda, wacha kwenda na majina zako, wacha kwenda na sura zako hapo hivyo. Manake haujui nini, haujui inaitwa aje? Haujui adui wako sasa hivi. Kosa ukiwa celebrity. Hebu imagine inatokeleshea tu hivi, kila mtu ananijua MK, MK, MK. Unaenda kukondoa nyumba na wewe uko na maadui wengi. Unaenda unakutana na agent. Anakwambia, hey, MK, hey, welcome. Hey, hey, welcome. Alafu ananipea nyumba. Kumbe yeye tena ndiye anaenda kuniitania kwa sababu nilikuwa natafutwa na wamepata chance.
So hapa hivi there is so many things to answer. Agent, caretaker ama landlord, because you never know. Mtu akikomboa nyumba pale, kuna wenye wanaenda kutoka kwa agent, wengine wanaenda wanaongea na caretaker, caretaker na wa direct. So pale hivyo kuna maneno. Alafu kitu moja tena jiulize, na ujiulize hili swali tena. Jiulize hili swali, na hili swali si ni swali mbaya. How comes zile nyumba zilionekana ziko nyingi mtandao, yani hiyo mtandao wote nyumba ni nyingi, side hii na side hii. Nyumba ilifunjwa aje bila kusikia hiyo mabati inafunjwa? Ama waliwekea watu madawa za kulala kama pale kwa kina Grace? Na huyu ni caretaker, I'm telling you. Huyu ni caretaker, maanake hakuna watchman pale. Watu wakawekewa nini walale ama kukazimwa sitima, you never know. How comes? How comes? How comes hiyo nyumba mlango ni ya chuma inafunjwa na mtu asikii ndung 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 ndung? Kwani mnalala aje hata msikii nini wenzenu? Msikii mpaka nyumba hiyo ni mlango inafunjwa, mchungulie hata kidogo. So mahali ulihama pale hivyo there is no security. Afadhali hata mahali ulikuwa unakaa DCI. At least majirani walikuwa wanakuelewa, majirani walikuwa wanakujua. But hapo umehama, nini, maybe everything looked so good, so good, so good. Now look. Sasa now ni nini hiyo iko hapo kwa choo? Hata wewe comment hapo chini na uniambie kama mafikira yako inakuambia kama mimi. Manake DCI is going through a lot. Na unaona pia, wacheni niwaambie kitu moja. Walisema, DCI alisema walichukua baka uniform yake ya kazi, and that is police cloth. Hebu imagine walichukua hizo manguo waende tena wakatekeleza maofu, kwa sababu wanamtafutia ile makosa kwanza, ile deadly ya criminal, ile makosa ya kusema ameua, ameua, kwa sababu hiyo ndio kitu wanataka zaidi. You know? Now wameenda na hiyo manguo zake, waende wakatekeleza maofu. Tayari washatekeleza maofu pale ndani, washachukua manguo zake, na manguo zake tena zikienda zifanyiwe detective, wapate tena iangalia hata ni yeye alimuua. Hata wanaweza enda hata wawekelee ubanda mahali juu wao ndio walimuua. Of course kuna evidence. Eh? Waende wawekelee hizo manguo hapo na waseme now angalia hata hizi manguo ni zake. So hapa hivi kuna hatari kubwa sana. But me what I know, at the end kutakuwa na ushindi. Na mkumbukage video zangu sana. Mkumbukage video zangu sana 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 sana. Juu hizi vita zote mnaona hapa hivi nilisiona na niliwaambia ndoto, niliamka kama nimestuka sana mpaka nilikuwa nasikia kabisa sina pumzi. Mpaka nikashindwa kuelezea. Na niliona Bravo chomo amechomoka na hizo hizo nguo alikuwa aliniona chomo na hiyo kitu. Mkumbukage video. Mimi sisemi achomoke na nimesema mara nyingi. But siombi kutendeke vile niliona hiyo nini dream. Niliwaambia hiyo dream ilikuwa very scary na ilikuwa yani hata kama ningeelezea na detail, yani hata kuna watu ambayo wangeshindwa what is happening. Wengine wangesema labda unakuaga pale. Nakumbuka one time nilikuwa ninasema prophetically, nilikuwa na analyze videos za kina Danguro na kina Chisaka. Sometime ningesema prophetically ile kitu ambayo inaenda kutendeka na inatendeka. So there is some fun walikuja na wakasema ati wewe inaonekana unawashilianaga na hawa watu, mbona unajua ile kitu inakuja kuhappen na ina happen? Unaona, walianza kuni accuse kwa sababu nilikuwa ninasema kitu na inakuja inatendeka. So I don't pray all those things to happen, but I'm praying for the solution. I love this team, Senior David, Senior Dave family. I love our DCI. I love them, all of them, and I wish them well. And I truly don't want anything bad to happen to them. I am praying to God to do what He said He will do, what He said that He will do for His people. Na mkumbuke dhabihu. Dhabihu ni kitu ingine ya maana sana. Kwa hivyo hiyo dhabihu, hata kama mnaona mambo inaendelea vile inaendelea, hiyo dhabihu inafanya kazi. Kwa sababu hata Senior David, si uliona hata wale ule OCS alikuwa anaogopa mpaka kumguza Senior David. Now you understand.
So mimi nikiangalia hata ile nyumba ya DCI wenye walikuwa pale ni hiyo genge hiyo ya kina OCS na kina Charles. Maanake Charles yeye ndio ana nini, ndio anaenda akinini akitafutilia huko na huko na huko. Yeye ndio anatumwa, yeye ndio mtumwa wao. So Charles hata utampata alikuwa pale hivyo, na labda alikuwa na genge yake, na labda wao ndio wamefanya vile wakabebeshwa hiyo mizigo yote ya shetani. So tuendelee kuomba na tuendelee kunini kuwaitishia protection from God. I know nobody who is safe right now, na Mungu ataendelea kutenda. So God bless you na mkuwe na siku njema. Hapa kwetu ni saa 1 tu na nusu ya asubuhi. Tunashukuru Mungu, na wenye wanaenda kazi muende mfanye kazi vizuri na Mungu awaprotect, na wenye wana nini wanaenda kulala kama mimi Mungu atusaidie tulale vizuri, tusikue tunaogopa ogopa nini nini utaona hapo later kwa nini. So God with us. I love you guys. Have a nice day.